Halo, Habari gani?
Hello. Nzuri.
Waitwa nani wewe?
Naitwa Sylvia.
Sylvia
Ama Mama Bill.
ama Mama Bill, eh? Sasa naona umetuma ujumbe kwamba ulikosana na shemeji yako. Nini ilifanyika Bi Sylvia?
Ni mtoto wangu alikosa, sijui alikosa na nini.
Mhm.
Sasa alichapa mtoto wangu na sikusikia amechapa mtoto, sikusikia vizuri venye alichapa mtoto wangu.
Sasa huu ni shemeji yako kivipi?
Peji yangu bibi ya bradhangu.
Bibi ya bradhako alipiga mtoto wako.
Alipiga mtoto wangu na sikusikia vizuri. Sasa tukajambishana hapo, tukatukanana na yeye.
Mhm.
Sasa sikusikia vizuri na akakasirika. Sasa hatuongei na yeye saa hii.
Hii ilifanyika lini?
Mwezi wa 4 hii mwaka.
Yaani kutoka April la uzungumzi na shemeji yako.
Sisungumuzi na yeye, nikimpigia simu hashiki.
Mhm. Kwani mlitukana na vipi siku hiyo baada ya nyinyi kukosana juu ya kupiga mtoto wako?
Juu alipiga mtoto wangu nikamwambia awache kuchapa mtoto wangu, azae wake amchape.
Mm.
Sasa hiyo kitu haikumfurahisha, akakasirika hivyo.
Yeye ana mtoto?
Amezaa last year, sasa yako na mtoto msichana,
Oh, na hiyo time ukimwambia hivyo alikuwa hajazaa?
alikuwa hajazaa.
Serious. Lakini sasa unasema mlikosana April na yeye alizaa last year, ilikuwaje sasa?
Sasa alizaa, hakuwa amezaa hiyo April, amezaa juzi mwezi wa
Oh, amezaa juzi juzi tu hapa.
6 before.
Na hata hujaenda kuona mtoto.
Nimeenda huko lakini hatuongei na yeye. Nimemwona mtoto
Mtoto ulimuona?
lakini hatuongei na yeye.
Na uzungumzi na mama mtoto?
Sizungumzi na yeye.
Na ulimshika mtoto?
Nilimshika juu mtoto ni wa brother yangu, sasa angezuia nishike mtoto, nilimshika.
Yaani wewe ushike mtoto wangu lakini hatuzungumzi na wewe.
Hatuzungumzi na yeye. Sasa nilishika tu mtoto lakini yeye hatuzungumzi na yeye.
Salala. Okay. Wacha basi tujaribu tumpigie simu baada ya dakika 2, usikate simu tuweze kuona kama mtaweza kuelewana. Dakika moja tu, shikilia hapo eh.
Sawa.
Bi Maureen, habari asubuhi.
Hello. Mzuri.
Umeamkaje?
Naamka vyema.
Mtoto yuko sawa?
Yu salama.
Yu salama. Okay, hiyo nafurahia sana. Sasa mimi naitwa Ghost Mulee kutoka Radio Jambo eh.
Mm. Eh.
Umeshawahi kusikiza Radio Jambo?
Nimewahi sikiza.
Umeshawahi kusikiza kitengo cha patanisho?
Eh.
Okay, sasa kuna mwanadada ametuambia kwamba mlikosana mwezi wa 4 kwa sababu sijui ulimchapa mtoto wake kofi, na kutoka siku hiyo amzungumzi.
Mm. Mm. Mm.
Anajulikana kama Sylvia. Unamjua Mama Mabil?
Namjua ni shemeji yangu.
Ni shemeji yako.
Eh.
Kwani ilikuwaje ukachapa ule mtoto wake mpaka leo hamzungumzi? Mtoto alifanya nini jamani?
Sasa unajua nini?
Mm.
Je, tu maneno ya mashemeji wakisha ndoa, wakishaachana na maneno ya ndoa alafu wanarudi kwa boma.
Aha.
Sasa vitu kama hizo tu. Sasa alikuja na watoto wake wawili nyumbani.
Mhm.
Tumekaa ndio vizuri tu. Sasa tuna mtoto wake wa miaka 6 hivi, huyo Bill.
Mhm.
Huyo mtoto ni msumbufu, hata ukimkataza kitu hawezi sikia.
Yaani ni mkware. Unajua kuna wale watoto mara ashike hii, mara afanye hivi, yuko hivyo.
Sasa alinilinga mawe.
Ah, ati alifanya nini?
Alinilinga mawe. Sasa wakati alinilinga mawe na nikamchapa, sasa mamake naye hakutaka, akasikia mbaya, akaanza kunigombanisha na hata mimi pia nikasikia vibaya.
Eh. Mhm.
Sasa tukaanzania tu hapo hiyo, tukashikania tu hapo hivyo, kila mtu akakuwa kivyake.
Oh, mlitupiana cheche za maneno, sio? Tangu siku hiyo ya mzungumzi.
Hatuzungumzangi sasa, lakini mimi hata hiyo roho niliachilia tu sasa.
Mm.
Sasa nikimpigia simu yeye ashikangi simu yangu.
Mm.
Sasa ndio nashindwanga huyu shemeji, hata kama watu wanakosana kwa boma, mbona hawezi hata shika simu yangu?
Mm. Lakini anasema wewe ndio ushiki simu yake, anakupigia upokei simu.
Hata mimi nikimpigia sasa pia mimi huwa nakasirika sasa, sababu mimi nikimpigia yeye hataki kushika yangu.
Oh,
Sasa itakuwaje mimi nishike yake?
kwa hivyo nyote mwaringiana kwa ufupi. Lakini usijali, yuko hapa Bi Sylvia amesema kwamba angependa kuomba msamaha.
Tunaringiana.
Kwa hivyo yuko hapa kwenye simu. Bi Sylvia.
Niko Mwanagiti.
Haya, ndio huyo Maureen yuko kwenye line, zungumza naye.
Hello Shem.
Hello, mambo.
Poa sana. Haki shemeji, nimetaka nikuombe msamaha kwa sababu hiyo maneno tulijambishana juu ya mtoto. Najua nilikukosea, so naomba nikuombe msamaha, turudi venye tulikwenda kitambo.
Haina shida, lakini sasa unajua ya kwamba hata ukikuja nyumbani inafaa tukue watu wa kunyenyekea, sio tukue watu wa speed.
Sasa unajua hata nimekuja nyumbani huko uniongeleshi, nimeshika mtoto uniongeleshi.
Si ndio? Kulingana na venye uliniongelesha, hata mimi nilisikia vibaya, nilisikia tu vibaya kabisa, sababu unajua hata wewe ni msaada kwangu, pia mimi ni msaada kwako. Inafaa hata kama kosa liko, tunaelewana tu kama kifamilia na tunakaa pamoja. Sio kukasirika. Mnajua nyinyi wanadada wenye wanarudi kwa maboma hivi, kama ndoo imekataa, mnakuanga na vichwa ngumu sana.
Sasa nataka unisamee, najua ni
Ni sawa tu, ni sawa. Mtu akiomba msamaha hupewa.
sawa, naomba tu nisamee, nikikupigia simu ushiki, nikikuja nyumbani tuongee vizuri.
Hakuna shida, nimekusamehe.
Sawa, hata next year, next month nakuja nyumbani huko.
Karibu.
Sawa.
Okay, kwa hivyo Bi Sylvia,
Wanji,
unajisikiaje sasa?
najisikia vizuri sababu shemeji amenisamea. Sikuwa nafikiria anaweza nisamea sababu maneno nilimwambia ilimuuma sana.
Huu ni wifi wako sio? Okay. Na Bi Maureen,
Niko
unasikiaje sasa vile mmesameheana?
sasa, mi niko tu sawa, niko huru sasa. Hata akikuja nyumbani sioni neno lolote, niko tu sasa na furaha.
Manake nasikia last time alikuja akashika mtoto na hata azungumzi na wewe. Alikuja kuona mtoto na hata mkuzungumza, iliwezekanaje hiyo sasa? Sasa wewe ndio ulikuwa na mtoto ukampatia kama umenyamaza. Najaribu kuimagine hiyo scene.
Unajua Bwana Ghost, nilienda nyumbani.
Yes.
Sasa unajua yeye alizaa mwezi wa 6.
Uh-huh.
Sasa venye nilienda nyumbani nilifika mtoto yake, lakini hatukuongea na yeye.
Ulishikaje mtoto? Naye alikuwa na mtoto. Maana najaribu kuimagine mimi ndio mama mtoto niko naye. Wewe unataka kuja kushika mtoto. Sasa ulipewaje huyu mtoto? Na amuongei.
Mtoto alikuwa amemlalisha kwa kiti. Sasa mimi nikaenda tu kumchukua. Sasa yeye alikuwa huko nje. Sasa venye alikuja akapata nimeshika mtoto, yeye hata kuniongelesha, aliendelea tu na shughuli zake.
Hey, hata salamu hakukupatia.
Hata kunipea salamu. Kwa sababu ndio sababu si aniongeleshi.
Salala. Okay. Anyway, maneno ya mwisho sasa Sylvia, vile mmeweza kusameheana nyote wawili na sasa mtaanza kuzungumza. Maneno ya mwisho ungependa kumwambia Maureen?
Mimi ningemwambia shemeji yangu,
Mwambie, si ati ningemwambia, mwambie tu wifi wangu.
hello shemeji,
Emeji, nakusikia.
mimi nimeshukuru venye umenisamea. Nikikuja nyumbani tuongee vizuri venye tulikuwa tunaishi kitambo. Najua tu Bili ni mtoto wa kisirani, lakini nimeshajua ni mtoto mbaya. Sasa siwezi kuwa na nini, naomba tu venye umenisamea, nimeshukuru na tukae vizuri. Mi nakupenda kama shemeji yangu, kwa sababu wewe ndio msaada mkubwa kwa hao watoto wangu. Nimerealize hivi.
Ni sawa, nimekusamehe,
Okay. Kwa hivyo Maureen umemsamehe?
nimemsamehe tena, namkaribisha nyumbani, tukae pamoja, tukule pamoja.
Sasa hii lazima akuje nyumbani umpatie mtoto.